Katika kadhia ya mkataba wa bandari, katika kadhia ya mkataba wa bandari, waliomtukana Mheshimiwa Rais ni wavunjifu wa amani, tuwakemee. Katika kadhia ya mkataba wa bandari, waliomtukana Mheshimiwa Rais ni wavunjifu wa amani, tuwakemee. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pole kwa yote. Wewe ni mama kwa maana halisi ya mama. Tunakuomba uendelee kutuvumilia, kutustahamilia na kamwe usikwazwe na ile methali au misemo ya Waswahili isemayo shukurani ya punda ni mateke. Yaani unatoa mchango kiongozi ili raia wako wapate ajira, wapate maendeleo, kodi iwe kubwa, bidhaa ziwe nyingi, wao wanafikiria namna gani wakutukane. Kwa hiyo tunamwomba mama asikwazwe na hilo. Shukurani ya punda ni mateke ni msemo upo, lakini yeye usimkwaze. Kwa hiyo jiandae kujaza thawabu katika kapu lako la akhera kutokana au kutoka kwa watakao filisiwa kwa kutukana, kwani matusi yao ni maumivu kwako na kwetu hapa duniani, lakini insha Allah ni faraja kwako akhera. Nasaha ya pili, Watanzania tushirikiane kukemea tabia hii mbaya ya kutukana na kudhalilisha viongozi. Tuikomeshe kwa kutoa mafunzo katika nyumba zetu za ibada na tusisite kubainisha hatima ya uovu huo. Kama ndugu yako ametukana, mwandikie message, mpigie simu, mwambie matusi yako hayataishia duniani, utayabeba akhera. Na kama unavyodhalilisha mzee wa mwenzio, Mungu atakuachia wewe na wewe upate mtu kudhalilisha. Hayo ndio malipo. Duniani matatizo na akhera pia matatizo. Nasaha ya tatu, wanasiasa shindaneni kisiasa bila ubaguzi. Wanasiasa shindaneni kisiasa bila ubaguzi wa kidini, kikabila, kikanda. Tafuteni maneno wanasiasa, mshindane kisiasa, lakini katika huku kushindana msilete udini, msilete ukabila, msilete ukanda, msilete mahala gani mtu katoka. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo kwa sababu mtaipeleka nchi kwenye giza. Na ikitokezea kuna mtu kafanya hivyo, nyinyi wenyewe wanasiasa miongoni mwenu mkemeeni huyo. Na saa ya nne, azimio la serikali lililowakilishwa na kujadiliwa bungeni tayari limejenga uhalali na uzuri wa mkataba wa bandari, kwani hao wabunge waliopitisha azimio hilo tuliwachagua sisi huku majimboni mwetu, na kamwe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuwachagua yeye. Kama hatuwaamini kwa kile wanachokisimamia katika kutuwakilisha, tujilaumu wenyewe, tumewapeleka sisi kule, tusimtukane mama. Na saha ya tano, waliotamka matamko yaliyokosewa, matamko mabaya, basi busara ni kuomba radhi. Ndio busara. Busara ni kuomba radhi ili kufungua ukurasa mpya, kwani tunatambua Waswahili wasema ulimi hauna mfupa. Sasa muungwana akikosea anaomba radhi. Na saa sita, waliomtukana Mheshimiwa Rais watubu, waombe radhi, wamrejee Mola wao na wakumbuke huyu mama ana familia pia. Kumtukana yeye ni kuitukana familia nzima, amani inakuwa shakani. Unapomtukana Mheshimiwa Rais ana familia yule. Unapomtukana Mheshimiwa Rais ana kiunganishi cha familia ndani ya familia, maana kuoleana kunajenga familia. Unajihatarishia usalama wako kwa sababu wako wana familia ambao hawaridhii mkubwa wao anatukanwa tu achekacheka, haitakuwa hivyo. Sasa ili amani iwepo ni kujizuia na kutukana, ndio unajenga amani yako zaidi. Nasaha ya saba, viongozi wa dini tusisite kusema ukweli bila woga, kwani na sisi Tunawajibika kubeba uzito wa kazi za uongozi kiimani. Akikosea mtu ni wajibu tumwambie, na lazima tujiweke tayari kubeba gharama za hiyo kazi ya kusema dini nataka hivi, lakini lazima tuseme. Na saa ya 8, Watanzania tuombe dua usiku na mchana, tuombe dua mkataba huu ufanikiwe. Watanzania wote tuombe dua mkataba huu ufanikiwe, ili utamu wa hili zoezi likikamilika, ule utamu wake, utamu wote uliotajwa kupatikana kupitia mkataba huu tuufaidi, tuweze kupata ajira za ziada na tupate mapato ya ziada sisi na vizazi vyetu. Na kasoro zote zilizomo katika mkataba Mola azipoze. Sasa mwanadamu anapounda kitu hakiwezi kuwa safi kwa 100%, basi tumuombe Mungu na hizo kasoro atuonyeshe, kwa sababu alhamdulillah wametuambia wenyewe kwamba uwezekano wa kuweka sawa bado upo, haina haja ya matusi. 9, tuisomeshe jamii elimu sahihi ya dini ili ijue makosa ya kiimani na kwamba matusi kamwe hatoishia kwenye simu. Ukimtukana mwenzako kwenye simu alafu enda oga ushamaliza, hujamaliza. Matusi hayaishii hapo. Mola ameyadhibiti kupitia malaika wake na utayabeba matusi hayo duniani na akhera. 10, wale wenye nia ya kuupinga mkataba huu wasiupinge tena, ila waeleze madhara na mapungufu ili yarekebishwe, kwani tayari azimio lake limeshapitishwa na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wabunge tuliowatuma sisi wenyewe kwamba katuwakilisheni. Na hata kama mbunge hukumpa kura, lakini mfumo wako wa uchaguzi umemtaka yule aende akakuwakilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuhitimisha kwamba tujiepushe sana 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 na ubaguzi wa kidini, tujiepushe sana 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 na kuangalia kiongozi alikotoka, tujiepushe na kutamka maneno ya kibaguzi kwamba huyu kwa kuwa katoka mahala fulani basi anausa nchi yetu, anafanya hivi. Maneno kama hayo tuyaepuke, kwa sababu hasara yake maneno kama hayo ni kutukata vipande vipande. Tukikatika vipande vipande, kubomoa ni rahisi, lakini kujenga ni gharama kubwa sana. Nikumbushe kukufunga, kwa kweli yabidi tuombe dua. Tuombe dua. Kuna kuomba dua na kuna kulaani. Dini inakataza kulaani, tusipende sana kulaani, ila tuombe dua kwa siku 3 au siku 7. Wale wote waliomtukana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu awabadilishe kutokea kwenye hali hiyo mbaya waje kwenye hali nzuri, ili tuishi kwa amani na tusiruhusu mwanya wa kumtukana mama ambaye ni kama mama yako mzazi au bibi ambaye ni kama bibi yako eti kwa sababu ya mkataba. Rafiki yangu mmoja nilimnukuu akisema, sasa ukishamtukana ndio mkataba umerekebishika. Kama tatizo lako ni mkataba, ushamtukana tayari, sasa mkataba unarekebishika. Mkataba urekebishwe hivyo. Mwenyezi Mungu atuongoze, aipe nchi yetu amani. Mola wetu tunakuomba ibariki dunia nzima, ibariki Afrika, ibariki Tanzania,